Oh, sisi wanajeshi popote kambi. Sasa huyo kakako mwanajeshi kashindwa kununulia madaftari, kashindwa kukushonea fomu, kashindwa kununulia viatu. Wewe si umeondoka na mwanajeshi hapa? Mwambie huyo mwanajeshi wako akununulie viatu, madaftari, fomu, kila kitu. Alivyokutoa hapa, alivyokutoa hapa enda kuhudumia huko mlipokwenda. Sasa mwambie aendelee kuhudumia hivyo hivyo. Upo hapo baba. Sasa nakwambia kwa taarifa yako. Siku ile leo mlivyoondoka, baba akachoma nguo zako zote, hizo fomu, madaftari, si viatu, vikombozo vya kwako vyote na vya ndugu yako vyote vimechoma moto. Kwa hiyo hapo kifupi hakuna chenu. Mlivyoondoka na mmizikwa kila kitu hapa baba hakuna. Una lingine? Una lingine? Mlivyojitapa siku ile hapa mkaondoka mkajifanya nyinyi mmekuwa, mnajua maisha. Haya, hamna chochote hapo. Huyu kaka yako utajifanyia na hela. Utajifanyia anajua kukulea wewe. Mwambie akununulie uniform, mwambie akununulie madaftari, mwambie akununulie kila kitu. Kaka kutoa hapa anaweza kukuhudumia wewe. Sasa kwa nini kashindwa kununulia madaftari kwa ulipoenda? Kashindwa kununulia viatu, kashindwa kununulia fomu. Mwambie kununulie. Yes, najimudu. Sasa najiweza. Kama kakupa sehemu ya kulala shindwa kununulia uniform. Tizame kwanza. Uso mdogo. Lo, hey. Tena ilikuwa afadhali mimi kwangu na NGO inaishi peke yangu, sina shida kuishi na watoto kama nyinyi, watu kutu, watoto msiosikia la kubwa. Shenzi ndio. Muende kwa kwenda mna kurudi.
Mboi vipi, mbona umekuja kitambo afu askari wangu umenuna tu muda wote? Unajifanyia una ghadhabu nyingi sana kuliko machiziboti au vipi? Basi sikuelewi wewe mboi wangu.
Yaani mwanangu kiukweli nina mzigo mwanangu. Tena mzigo wenyewe nilikuwa nao mzito sana. Nina majanga babu. Yaani babu mimi nina kipengele mwanangu. Yaani ninavyokuambia na kipengele ni sio kidogo, na kipengele tena kizito. Unajua.
Kipengele gani hicho?
Yaani mpaka nakushirikisha babu ujue janga janga kweli. Mshua amenitimua mtaani. Ananiambia nisikajage kwenye mjengo wake babu. Alafu ubaya zaidi sasa, yani bora angekuwa amenitimua mimi peke yangu, ningekujua kwamba leo naishi kwenye geto lako, kesho la geto la mchizi mwingine, kesho mwingine na maisha mengine yanaenda. Amenitimua mimi pamoja na Dogo Janja. Kinachoumiza zaidi sasa Dogo Janja mwenyewe mtu wa skuli. Anasoma babu. Takuwa nimzingatie kwamba ende skuli, si unajua ale hakikisha analala sehemu nzuri. Hapa kichwa chote cha moto.
Kweli dharau askari wangu. Da kweli kipengele. Vipi babako akili hazipo sawa nini mpaka anafukuza mtaani?
Haziko sawa wapi babu? Yule nyumbani kuna shangingi moja, yani si unajua ndo bi mkubwa letu limeletwa. Basi anazingua kishenzi, muda wote ampandikiza mzee maneno.
Dharau afu sio dharau ndogo, dharau kubwa. Wewe fazako anakufukuza vipi mtaani kwako mwanangu? Afu fazako, au sio fazako?
Kiasi kwamba mpaka sisi damu yake anatuona kama paka yani. Haji alivyonitimua mwanangu, hiyo toka toka na wewe. Ah, ameleta dharau sana mwanangu. Sema ndo hivyo mwanangu. Mimi sitakagi unyonge la nini mzee nikanyoosha na dogo.
Ah. Fazako inawezekana akili zake zimeruzi. Wewe haiwezekani mwanangu anakufukuza wewe pamoja na mdogo wako. Yaani kwamba anafukuza watoto wake mtaani kwake. Hivi mwanangu wewe unakubali vipi ufukuze mtaani kwako afu na fazako? Askari wangu, huoni kwamba dharau hizo fezea? Afu mwenyewe unakubali ile baridi kabisa, ile baridi barafu. Ungemkazia. Bi mkubwa wenyewe nini wante moja bi mkubwa unamkazia unaletea mikazo. Yaani mwanangu sasa hivi inabidi ukaze ujue kama ushafukuzwa mtaani inabidi ukaze ndita. Bi mkubwa wenyewe nini wante moja bi mkubwa unamkazia unaletea mikazo.
Babu mimi sifagilii, mimi mwenyewe nishamwambia mzee. Yaani kama nikirudi tena pale kwake, labda mimi maiti nimekufa. Lakini pale sikanyagi tena kwake. Tajua mwenyewe jinsi ya kustand wala nini. Na ndio maana nimekushirikisha askari wangu, unajua unaweza kanisupport au kanipa hata mawazo nikajua cha kufanya. Lakini mimi pale sirudi tena kwa mzee, mimi nakwambia. Unyonge huo mimi sipendi mwanangu.
Au mwanangu labda nikuelekeze kitu askari wangu. Wewe mwanangu, haina hiyo, haina kumbwanta. Ushazaliwa mtoto wa kiume inabidi ukaze. Kwa hiyo ina maana hapo umepewa nafasi inabidi ukaze. Hapo kwenyewe mwanangu hapo mdogo wako kwa ushauri wangu mimi hapa ninaokupa, inabidi mdogo wako umpeleke kwenye vituo vya watoto yatima pale. Akalelewe fresh. Afu mazingira ukishakaa sawa unamteka mdogo Janja, unakaa naye ile baridi barafu. Maisha sasa hivi ngwakwa, maisha magumu.
Oe vipi umboy wewe? Haina kukaa kindezi. Si hapa ndio mmoja umeona kama mimi? Mimi mtoto leo tupo ujue kitambo, si umeona mimi ushe kumuona ndugu yangu. Ushe kumuona babangu. Ujue kumuona babangu na niona mimi. Sasa mimi ndo baba, mimi ndo mama, afu mimi ndo mdogo, afu mimi ndo mkubwa. Natakuwa kama mimi, kama Scofield.
Yaani sipingi wazo lako mshikaji wangu, lakini mimi naelewa hizo harakati. Utaenda pale watataka passport size, watataka vitambulisho, si barua za serikali za mtaa, alafu itakuwa jau. So wenyewe na masuala hayo kwenda serikali za mtaa vitu viwili tofauti mwanangu. Utakuja kuletea mambo mengine tofauti kabisa. Sijui kama hilo swala mimi ninaona litawezekana, sijui.
Wewe vipi mboi haina hiyo? Wewe unanitafia nini sasa? Wakati ushapatwa na majanga, wewe unampeleka pale mdogo Janja amtupe kama sio mdogo wako. Wewe jifanye kama huyu mtoto hana wazazi, hana ndugu yoyote. Mimi mwenyewe nimefanya kumuokota tu rodi. Ukienda pale kwa sababu mdogo Janja wanamuelewa. So unaita mtu mzima eti leo unataka ulelewe, wewe mtu mzima afu unajiweza. Mdogo Janja anasomeshwa, si unajua mazingira atakaa fresh na kila kitu. Mimi sinaelewa. Mimi mwenyewe nishapeleka watoto kibao, nishachukua hela zao.
Jua kweli mwanangu, yaani dogo janja kama akiwa kule, mimi huku napambania ghetto mzee, nimepata ghetto langu nini fresh na mchukua dogo janja, tunaishi unajua. Hapo umetisha mwanangu, hiyo inabidi nifanye tomorrow.
Bila kuchoka. Sheria hizo sema nini sasa nikuelekeze?
Jeshi sheria.
Inabidi tuingie rodi. Tuingie rodi tukafosi mazingira kama nakanda majitu na kanda majitu. Si unajua sasa hivi mwenyewe una kazi, kama una kazi inabidi mwanangu sasa hivi tufosi. Tufosi staili gani? Usiku tunatoka, unashika jembe, nashika jembe, tunaingia rodi.
Babu jenerali, yani sijui kama nitakuunga mkono katika hilo. Yaani mimi mpaka nimalize kipengele cha mdogo wangu, harakati zingine ndo tutaendelea.
Usiku leo tunafanya hayo mazingira, au una hela? Leo unazo?
Basi dua mwanangu.
Hapo utawala kote mtaani kibampani bila kuchoka. Wewe vipi mboi?
Dua, wewe ndo jenerali wangu mwanangu, sikupingi.
Ehe.
Shikamoo mzee.
Marahaba, vipi?
Sema.
We mtoto, mbona akili zako kama hazina akili? Eh? Unafuata akili za kakako, si ndio?
Hapana mzee. Hapana.
Unafuata fuata ujinga ujinga wa kakako, si ndio?
Hapana mzee.
Sasa kilichokushawishi wewe kuondoka nyumbani nini?
Kaka si amenichukua mimi nitafanyaje?
Sasa unisikilize basi. Unanisikiliza mimi au unamsikiliza kakako?
Nakusikiliza wewe.
Sasa kama unanisikiliza mimi, unifuate masharti yangu, sawa?
Sawa.
Unataka kusoma, utaki kusoma?
Ah, mimi kusoma nataka mzee.
Sasa kama unataka kusoma, inabidi urudi nyumbani. Tumeelewana?
Sawa.
Sasa kama tumeelewana, haya.
Hebu tulieni kwanza. Wadogo wapi?
Nyumbani.
Naenda kufanya nini sasa nyumbani mdogo?
Naenda kusoma kaka.
Unatuliza wapi ili iweje? Eh? Wewe una mamlaka gani ya kunizuia mimi wewe mtoto wewe?
Eh, mzee kausha kwanza, tulia. Acha kwanza kuongea tantalila unajua.
Kwa hiyo unajifanya
Mdogo wangu nyumbani naenda kufuata nini sasa?
Naenda kusoma brother.
Acha itikadi za uoga na unyonge. Hakuna kuingia mtaani hii hapa. Masuala ya kusoma sijui nini yote nitakuzingatia mimi mwanangu. Anyosha geto yuko.
wewe, mbona unajifanya mbabe sana wewe mtoto yani? Wewe unajitia una nguvu sana yani. Alafu unapenda sana kukinzana kinzana na mimi, si ndio? Bwana haya, unamfuata huyu unanifuata mimi. Nakuuliza tena, unanisikiliza mimi au unamsikiliza huyu?
Kusoma nataka ila baba kwako manyanyaso mengi.
Hakuna cha nini babu mdogo wangu babu. Tia kwata mbele hii hapa tondoka.
Mimi naongea na wewe, unamfuata huyu unanifuata mimi.
Baba kwa.
Tuseme.
Bwana mkurugenzi.
Ya, salama.
Dua eh?
Dua, karibu.
Respect.
Shikamoo mzee.
Marabao, jambo.
Jambo. Salama.
Uko salama?
Usalama kabisa.
Fresh. Ehe.
Yani mshua ni kama tulivyozungumza jana bwana. Janja lenyewe nilikuwa nimeliokota ndio hili hapa. Si unajua ni kama kimazingira nililete ndio huyu hapa leo nimemleta.
Ah, karibu kijana.
Asante, asante, asante.
Asante. Karibu kijana ndani.
Asante, asante.
Karibu sana. Jisikie upo huru.
Asante kabisa.
Wapo na wenzako huko.
Haya.
Sawa.
Mimi bwana sina cha kusema bwana.
Asante sana.
Kama tulivyokuwa tumezungumza hapo awali. Janja ndio hapo nimemuokota mimi nimemleta. Najua naye ni binadamu bwana, asaidiwe kwenye mazingira mengine. Sawa.
Hapa kafika, hamna tatizo. Si unajua tunalea kwa kila aina hapa. Na huyu siku mbili tatu tu kipita hutamtambua. Huyu hali yake itakuwa nzuri. Hata afya itakuwa imekuwa vizuri na nini?
Aha. Sawa sawa.
Hapa tunalea watoto bwana.
Basi mzee bwana, mimi sina cha kusema bwana. Yaani kikubwa wadogo janja mzee ale vizuri, alale vizuri na mazingira ya kubukua nini, masuala ya kitabu nini, apige sana mdogo asome.
Hamna tatizo, hapa kashafika.